Haleluya. Fungua sasa Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 35 mpaka 37. Mathayo sura yake ya 9 35 hadi 37. Mimi nasoma ndani ya jina kubwa la Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri Injili, habari njema ya ufalme, na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Amen. Utakaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunashukuru Mungu asubuhi ya leo tena. Mimi niko nasema juu yangu Mgoma kila siku sio unaona pumuzo kuna jambia ni miujiza. Lakini Mungu asante sana. Na tunaamini kwamba wote walio wa Mungu, Bwana kama vile aishivyo hatawaachilia. Ile ni imani yangu. Najua kwamba wote walio wa Mungu, Bwana hatawaachilia. Na ndio maana tunamrudishia sifa. Tunasema asante kwa Mungu tena na kwa baraza lote la wazee, kwa lifti ya mupya tena. Baba Mungu awabariki. Hapa kwa fasi yetu samkatona tunashimama hapa, make muelewe tumezunda. Juu washiriki nao wanakuwa na vyao. Unato mshiriki anakulizia makusudi, mbona uko unahubiri masiku? Hapa ni fasi ya watu. Haleluya. Mimi nawaza wainjilisti wenzangu tuko d'accord. Wakakuuliza vile unaambia pale ni fasi ya watu. Wasikuingize majaribuni. Asante kwa mkutano kwenu nyote nyinyi mlitikia wito wa Mungu, Mungu awabariki. Sitaosema asante kwa mke wangu ambaye alinisindikiza, naye Mungu ambariki. Lakini siku ya leo mliruhusu niseme asante kwa Mungu juu ya mtu moya. Huyu mtu sijui kama kanisa mnamremarka. Ni huyu kaka mwenye atusaidia na hii vyombo vya media. Ndio yule anakala kule ulu hasemaki, sijai kama uko washasikia sauti yake. Baba salimia mkutano tusikie sauti. Huyu kaka anatubarikia sana. Iwe mkutano yeyote ile. So, mimi nasema vile sababu najua ni miongoni mwa watu wenye wanafanya kazi ya Mungu zaidi sana ya vyombo, pasipo kuangalia mkutano, watu au kitu gani. Kila siku nakuwa nikwambia Mungu amubariki sana. Na kabla niendelee, leo niko na ujumbe, na hii ujumbe Mungu anisaidie niitoe kama vile mwinjilisti. Sababu nikitoa kama mwinjilisti ndakuwa nimemaliza deni. Haleluya. Haleluya. Na hii ujumbe ni swali. Na hii swali ni Mungu mwenyewe ndiye yuko naiuliza. Na angelikuwa hapa angekuwa iko nazunguruka ye mwenyewe, kama tungesikia iko na yama iko nauliza hivi, wafanyakazi biko wapi? Angegeuka huko angeuliza wafanyakazi, wafanyakazi, wafanyakazi muko wapi? Somo letu kubwa la mwaka ni tu wafanyakazi pamoja na Mungu, tusimame tujenge. Lakini mtu mwingine angeniuliza, si deja tushajua kama shie tuko bafanyakazi pamoja na Mungu?
Kisha mimi nakuya tena mnakiambia hivi, na Mungu naye nauliza wale wafanyakazi wako abieleweke, sababu mtu hawezi uliza venye iko naona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi uliza venye iko naona. Na kama Mungu ameuliza hii swali ni kwa sababu wale wafanyakazi hawiko. Ngoja niseme hivi, shie wenyewe tuko tunajiita wafanyakazi hatuko. Tulikuwa nafundisha ibada ya Kifaransa, tulikuwa nasema hivi, ima siku tuko napitia siku za mubaya zenye hauwezi tena tofautisha ni nani wa kweli na ni nani wa bongo. Tunafananana. Tunafananana. Lakini maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu tusaidie, hata miongoni mwa wale wasio wa kweli, fanya kwamba wafanyakazi wa kweli wajulikane mbele zako. Wafanyakazi bako wapi? Sababu Baba yeye iko naangalia kazi iko ya kabambi, mavuno ishakuwa mengi, lakini yeye angali nasema mwambie Bwana wa mavuno atume tena. Tukiambia Baba tushaenea, lakini sa Mungu iko nachungulia anaangalia ni wachache. Na wale wiko wanalalamika abaenee. Ni kwamba sauti ya Mungu asubuhi ya leo inauliza wafanyakazi muko wapi? Siku ya Mungu iliyopita Baba alikuwa anatufundisha, na alikuwa anatufundisha gisi kwa namna gani tunavyoambatana na Mungu, kuambatanishwa na Mungu. Sasa ningegeuza tena ningelalamika hivi, ningeuliza wale walioambatanishwa na Mungu wako? Mnajua sasa watu wiko wanaambia juu habari za ufalme wa mbingu, watu wiko wanaona ni vitu vya kawaida. Watu washavizoea. No, inakuwa ni vitu wenye tunazoea, maneno ya Mungu tunaizoea gisi ndo vile. Wanafungulia kitabu kumwanzo wanakimalizia kufunuo. Tunazoea vile. Lakini nimetambia kanisa siku zenye tuko tunapitia ni siku za mubaya sana. Mimi na sio tulikuwa washahidi, nilishangaa hapa tuko washahidi. Wakati vita inaanza, kenye mimi nilishangaa hiki nilikiona na macho yangu haya mbili, haiko vya kunielezea. Nilishangala kuona washirika wa Kristo. Kila Mkristo yuko na somba venye alikuwa anaweza. Na kila mtu yuko anajambia sasa ilikuwa njia ya Mungu kutubariki. Unahamu vita Mungu anabariki haba moya na wengine anawaombesha. Kweli? Maana huko siri Mungu atakuingiza mbinguni aseju ulienda iba juu ya njala, ndio? Na Mfaransa niko naambia hivi, na watu biko naambia batubu biko wanatusaulisha. Nilisema hivi na watu wa Ufaransa, hatuyasahabu. Tungana na yake si muliiba. Biko na bachunga mke tubu. Ba mwa banaanza justifier chakula omwe baliba chakula omwe. Ni wizi eh. Kuna kwa wizi ya mwekunda na wizi ya mweusi. Yote ni wizi. Ba mama wakulia mishipa walikuwa wanasomba saki mbili mbili ir. Haiko tu batu la mingi. Sasa mimi kilinishangaza zaidi, niliona mtu moya mwenye anajiita aseme ni mchungaji wa kanisa. Kakanisa mwa hivi huku chini.
Mimi nakaita hivi, shuni kama bashe mwa hivi. Alikia na mtu gari asana kia rangura. Asa najuza hivi, mainstrima zenyewe wewe ulituma washiriki waende waibe. Njoo mko rudisha kwa Mungu utukufu kweli. Na unapana mahubiri, unajua hii vita kwetu Mungu ametufungulia sio tupate mainstrima. Haleluya. Tena na vya bwizi kisha vikao yake bale wale walikuwa wa kwanza kuiba njoo iko wanalia tena krize sana. Asa viuzisha vyote bei chini. Kisha na asha zikula. Mungu niwaambie. Asa kwani ulize hivi, shibe tuko krize na tukuiba, wewe mko krize na uliiba. Aone katushajikose. Sungeliacha tu. Ba mingi biko wanaazia Mungu haiko naona tunayoyapitia. Ngoja niwaambie vigisi Mungu aishivyo, Mungu iko naona hii yenye tuko tunapitia. Na Mungu iko na malengo yake yenyewe iko nalengea. Si tumwache afanye kazi yake gisi anapasha ifanya kwa wakati yake. Hata tulalamike aye, Mungu njoo na yenyewe iko na fanya. Hii wakati ni wakati ya mubaya yenyewe Mungu iko na besoin kuangalia bale wafanyakazi ambao ni wale wafuasi yake, bale watoto ya Mungu iko na besoin waone sasa wanasimama imara. Njo kipindi kenye watoto ya Mungu wangelisimama. Lakini njo kipindi sasa kenye tunalala. Niko atambia mtu hivi, hawa mwizi biko wanatuiba mausiku, ni watoto wetu, ni bandugu wetu, tunabaiwa. Haiko ba nje. Bana yako tunatia muti ana hapa njo tunaingizia muti hapa njo kuna kwa kale, anaambia benzake, mbone mlango mtongozea huko kwa nyuma akitatoka. Lakini wafanyakazi wa kuendea wale watu biko wapi? Kama Bwana anasema mavuno ni mwengi, manake iko naangalia zile roho za pata zenye zingali bado na kiu na hamu ya kujua habari njema, ya kujua kwamba kuna mtu aliyekufa msalabani, lakini zile roho zinakosa wa kuzifikia, kuziambia kwa tu Yesu anakupenda. Mara za mingi watu wanawazia seme kazi ya kusema Yesu anakupenda ni evangelist. Kila yule ambaye amepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake lazima atangaze habari njema. Swali njoo hii, ushatangaziana ni habari njema? Kipindi hiki ni kipindi kenye wazazi bangelisimama, kila mtu anakusanyisha watoto wake anakiwaambia hivi, mjue kwamba ufalme wa mbingu unakaribia. Fanya angalisho. Usiogope mwambia mtoto juu habari za ufalme wa mbingu, mwambie juu ya dhambi aelewe. Tunaona wangali ba kidogo, mbona biko wote kuma TikTok? Na leo hii watoto wetu ni babie juu wanaanza tutie, unaanza angalia mtoto ashaingia m TikTok anakia anasogelea mama ku video na anamutia mama na anaingia m video po. Anajipiga kifua, nyie watoto wangu wote Mungu alibasaidia biko na akili, wote wanatumikisha telefoni. Hii. Hawe soma Biblia unamjivunia huyo atumikisha telefoni, iko bure. Ndio kipindi kenye tungezingatia maneno ya Mungu, lakini uiulize watu kama ile maneno ya Mungu iko wapi? Hakuna. Kila mtu ashaiweka. Kuna niko na mtu mmoja mwenyewe nilikutana naye, aliniharibisha kichwa kidogo. Aliniambia hivi, nimuoneshe Biblia yangu.
Nikamuonesha Biblia, kisha akaniambia sasa Biblia ni ya nani? Nikamjibia ni yangu. Akanijibia Biblia haiko yako. Sasa nikamwambia sasa baba, we njoo umeniuliza nikuoneshe Biblia yangu. Mimi nakuonesha ni yangu, ananiambia sasa haiko yako. Kisha akaniuliza hivi, hii Biblia yako inakujua? Nikamwambia Biblia kuyua mtu. Sasa watu wengine nao sababu napenda tumuoneshe watu kama mna maneno ya Mungu, inaomba tumuulize maswali za kusumbua vichwa. Biblia ni yangu, mimi ndio niiuzaka. Nijua hizi sema tukauze Biblia ni nani, tajibia niko Biblia ya Jafari. Ananiambia sile Biblia yako yako unajua nini? Aseme juu Biblia mapapie zote za ndani haziale yako mafuta ya mikono yako. Mwingine akasema ameshafikisha kumara 81 na iko nasoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Mwanzo mara 81, 81 fois. Sasa humu tukaanza ile examen humu sasa. Tukaanza ile examen humu. Nilianza soma Mathayo depuis siku nilibatiziwaka nikaishia ku Yohane. Na vikaishia pale, vingine vyote na bisikiliaka tu. Na kisha unajiita sema uko mtoto wa nani? Wa Mungu. Tujichunguze. Mavuno iko ya mingi sana, lakini Mungu iko na besoin ya watenda kazi. Kitu cha kwanza kenye tujue, kama bado haujetikia ile wito ya kufanya kazi ya Mungu, bado ungali na muda. Aba wa mwami na kwa niko na bapinga. Mimi na kwa niko napinga watu wa mwami wanasema hiki Kiswahili, aseme shie tuko ba Kristo simple. Kisha na baranja ba Kristo compose. Mie ndaacha vile vyote, ni baki yangu Mkristo simple. Tunafuatiliania sana, tunakorogania bure, ifoni iache, tuachane amani, lakini baki Mkristo tu wa Kristo wengine. Kisha kama Mungu akuwe kule. Bakristo simple ni wale watoto muimani, ndio wale watoto wenyewe kwa besoin ya kuelekezwa. Wale ndio mimi naita washiriki simple. Maana na uko mtoto muimani. Tujue kwamba kila mtu hii wito inamuona Mungu iko na mutafuta, sababu kazi iko ya kabambi. Na mule mwako munyumba njoni za watu wito yenyewe Mungu anakuita juu anzie mule munyumba. Mnawaza Hermoni kila mtu angekuwa anakuwa na familia yake kama njoo tuko wapata hapa. Kisha na kunishangaza njoo hiki. Tunataka jenga kanisa. Wengine wanajenga kanisa juu fasi imekuwa ya kidogo. Sisi tunataka jenga juu inazeeka. Kisha mwalimu mwanzo aliuliza hivi. Tunakuwa karibuni watu saa 50. Kisha tunataka jenga kanisa 2000 plus. Maana tutakuwa mle saba nani? Saba shemasi. Tutaanza jambia hatuenee make mwatengia mule kani mgeni angejambia sasa shemasi balamukia kumbe ndio washirika wote. Tutatia mo banani? Banani. Fasi nyingine watu washavuka ile mabiwango, unaanza kukutana mtu hata ona na kumazabao. Lakini nalilamkia wa kwanza anaonekana kule kurompwe birere. Iko afuata ku television iko apitikana huko. Mesho huku kwetu unafika 10h na unapenda utoke 10h40. Ndio ndio unajipiga kifua uko mtoto. Wafanyakazi, kuna mambo lazima tuelewe. Wakati wala kabla hujaitika wito wa Mungu, jambo la kwanza la kuelewa njoo hiki. Kama unatajiita kwa kweli wewe uko mfanyakazi, hakikisha kwamba hauko ndani ya mavuno. Sio kuna mtu ananielewa. Haleluya.
Unataka hakikisha kuwa mfanyakazi, jambo la kwanza jichunguze na uangalie kama we hauko ndani ya mavuno. Sababu leo tunakuwa na probleme mama. Benye biko mavuno ndio wanataka kuwa wafanyakazi. Kiswahili kingine ningelisema hivi: kabla haujaenda ongelea wengine juu ya wokovu, hakikisha kwamba weye umeokoka. Na probleme njoo hii, hauyaambia wengine juu ya wokovu, juu unaonga na shakia wokovu wako. Si unajijua? Ndio kinapendea Mungu kile. Siwezi badanganya hapa. Mnaona mie na bibi yangu hawezi jua kama niko nani kindani, hawezi jua. Na bongo yapate nyo nasemaka, uniambie, unaweza ambia mtu okoke aye. Sina hata angalia tule mahubiri yako naona ya bongo. Benzako wanakuyua kwa mnashindaka fasi, wanakuyua très bien. Sasa ukitasema juu ya Yesu akwambia weye, ndio mabiswahili yenyewe wanakuwa tutupia mabiswahili ya madharau, aseme huyu akaenda mbinguni, maana mie nakuwa nishafika mbele. Inakuwa madharau. Maana Mswahili kingine nataka kwambia hivi, hawaone wokovu muweye. Sasa weye kabla hujaokoka ungali maana uko sawa sawa na wewe kisha kuokoka. Hakuna kilibadilika. Na nitaambia mtu mmoja hivi, ikiwa uliingia kanisani na depuis siku uliingia mkanisa wewe una kitu kinabadilika kwa maisha yako, acha wokovu. Kenye ulishanje tu ni nafasi ya kwenda shinda dimanche asubuhi. Hakuna wengine. Tutalamika hapa kuambatanishwa na Mungu, lakini kenye kinatuambatanisha na Mungu ni ile wokovu. Swali kubwa kujiuliza, je, nimeokoka? Tutafundisha juu mafanikio, tutafundisha juu kuinuliwa, haina shida. Swali yangu njoo hii, upande yulu hivi naona wokovu wewe, utatoa moya 10 kweli? Kitu kingine, na hiki mimi nataka watumishi wote na wote wanapenda kuwa watumishi wenyewe biko humo. Kukuwa mfanyakazi, hakikisha umeitwa na Bwana wa mavuno. Haleluya. Kukuwa mfanyakazi, waimbaji wenzangu, na mimi niko mwimbaji. Waimbaji wenzangu, kukuwa mfanyakazi, hakikisha umeitwa na Bwana wa mavuno. Pale njo tunakuwa na probleme sasa. Sababu hapa kutakuwa na makategori, kuko watu wenye walitiwa, kuko watu wenye walijiita, na kuko watu walisindikiza. Sasa mie niko nataka kusaidia usichokee bure. Sababu Yesu ndiye anasema hivi, aseme hakuna mtu mwenye anaweza kuya kwangu ikiwa Baba hakufanya nini? Hawezi kuya na Mungu. Maana kusema na wewe uokoke, Mungu alikala akapanga akasema fulani lazima uokoke. Mungu yeye pekee amekuita. Na kwa nini tuhakikishe tumeitwa na Bwana? Mambo matatu. Jambo la kwanza, sababu Bwana ndio atakuwa chanzo cha shie kumtumikia. Nilisema hivi Mfransa, niliita hivi, nisema source de motivation. Maana mwenye anakumotive kufanya kazi ya Mungu ni Mungu yeye peke. Ndio pale tutakoma ile Kiswahili ya alinivunja moyo, ndio maana sirudie tena kule. Sikia, sitaacha kazi ya Mungu juu yako. Juu yako ndio linitaka. Unitukane, uvimbane, mimi sihangaike. Haleluya. Hawimbe masiku za nini? Basi wale viongozi. Hatukuone kumaombi basi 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 basi. Kenye kinanisukuma kutumikia Mungu ni Mungu yeye peke. Ndio Pale kwenye hata wote hawatakuwa, lakini juu na yeye nimekuya juu ya Mungu nakuwa mimi peke na inatosha. Iba Kiswahili mimi nazoea bisikia kwa waombaji wenzangu, na mimi niko muombaji, mnisamee. Ase kile kipindi kia leo kilikuwa wapi akikukolea? Ehe, balikuita. Balikuita. Tena ngwani sema kisema kisema sema wapi kipindi kia sifa leo kilirate. Wewe ndio lirate. Bebalitiwa na Mungu, walikuwa mrandevu na waliwaita, walipata vyao, wewe ndio lirate. Mimi sikurate. Sababu la pili, ikiwa tuliitiwa na Mungu, tutatumika juu ya utukufu ya nani? Ya Mungu ye peke. Hapa siko nahubiri juu niwafurahishe. Mtu mwata kwazika. Unani kahubiri juu ya kufurahisha watu, kuna maneno ndasema na kuna nyingine ndafanya nini? Ndameza. Baba atakwambia sema hivi, wewe una meza unasema nikasema hapa. Maake mama mchungaji hata nipa lift tena. Ngoja nyamaza. Hatutumike juu watu njoo watupigie mikono. Tunatumika juu Mungu njoo atingizike kiti cha enzi na aseme kweli kuko watu wangu wanekala pale biko wanifanyizia kazi. AVC ziko zinatoka mkanisa juu vile. Depuis nilianza imba humu hata kunisema pale ku micro yani sema mko baengra unanitumikiaka na tutakusemaka. Mimi ndio mimi nabafanyizia mimi au fanyizi yake mtu. Ukakuwa naingia mkanisa unajambia soko natumika juu fulani akuone. Ah ah. Nyele tena niliwaambiaka humu ni sawa sawa na zambi. Sifanye zambi ase juu mimi naogopa pastor ataniona. Hapana. Niko nafanya sifanye juu mimi najua Mungu iko ananiona nafasi yote kwenye niko. Njo wale njo ile kategoria washiriki bachimbi wetu tunakuwa nao. Wanaama njia za walimu yao yote. Unaikala nyuma ya makioske, nyuma ya mulango, nyuma ya mulango, nyuma ya mulango wa makioske. Mnakuwa mwafahamu nini? Mtu mwanjo mtumishi wa Mungu anakutana. Hamkutana iko na chupa ya pombe kisha kaanza mlalamikia wa kwanza. Asema raba hii iko pombe kisha primusi ni nini? Ni Fanta. Zamiri kazi yote yenye utafanya utaifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu yeye. Asa Mungu asa nibachoke. Kuna zingine kazi ndio zinaweza letea Mungu utukufu lakini zinakwaza watu tena. Na kuna saa zitaletea Mungu utukufu na watu wanafurahi. Sasa wewe usikuwe découragé. Hakikisha nyoko unafanya, uko unaifanya ni mapenzi ya Baba mwenye alikutia ndani ya kazi. Full stop. Ndani ya mabikundi ba mama, ba baba, makorali, mimi kwa nakwambia waimbaji mvokali nakwambia hivi. Kwanza normalement batu sa vile ba de discipline wange kwa na makazi. Juu kila mtu akaprendre conscience ya nani mwenye anatumika na juu utukufu wa nani, hatungekuwa na subululana vile. Unavimbana juu likia nyuma. Tumekusaidia juu kesho ulamkie. Kwa watu waliacha korale vile. Balimbatia suspension na njoo akahama. Akahama. Unakosa kwa ukakia nimbia mie. Kwanza mie watu mie ukakia nimbia unateseka bure. Sina kenda kulipa. Sina. Na ya mwisho sababu ya kuhakikisha kuwa Bwana ndiye aliyetuita, sababu ni Bwana ye mwenyewe ndiye analipa wale aliowaita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye analipaka mwenyewe anamtumikia. Usipigane na watu.
Hii mimi narudilia kila siku. Niko hapa haiko sasa niko naambia sasa après hapa ndaenda onana na pasteur waza sasa vie si nili mnitie zangu. Utakwazika bure. Jitafika na kipindi yenye tushakuwa leo na mahubiri ba kwanza wana discuter bei ya mahubiri. Unapenda nipige mahubiri ya kuangusha watu, ya kubadilisha wala ya kubachekesha? Utanipatia ngapi? Kwa pria ya kubachekesha, kwa ya kubadilisha na kwa ya kawaida. Mko discuter franga za mahubiri. Na pale njoo kwenye tunakuwa na nyingine kategori ya ba musicien. Uyuli kia piga gitari tukulipe transport. Shetu tulikuitaka. Najua nyinyi korali na nyamu sirikake. Si mnabacha kwa siku moja. Mnaimba vocale, mnaimba vocale, mnakuwa sashi. Musicien sasa mlipe transport na anze ibada na hata imalize. Asa bale batu wenye biko na ile wito ya kupiga miziki pasipo kudai mtu biko wapi? Ukajua ni Mungu njo atakulipa, jie njo alikuita, utafanya kazi bila kuangalia angalia. Banduku tuache kuangalia angalia. Na bamoa wanapenda chungulia na mkikapo wa sadaka, unachungulia utatoka licho. Ni jutu bavya babisemake. Ni jutu bavya babisemake. Ukienda chungulia mulo unasikia aibu. Unagunjua wa mingi huko hamna kitu. Bwana njoo atatulipa. Bwana mwenye aliniita njoo mwenye anaya gisi ndakula, gisi ndalala na gisi nda bile vingine mimi abinione. Mtu mmoja akatufundisha akamwambia sasa leo hii tumekuwa na wale wafanyakazi wenye washakuwa special. Benye banapenda baba dépenser yako makuta ya mingi kushinda kazi yenye batafanya. Ase tuna dépenser franga za mingi ku missionnaire kuliko tu dépenser franga mingi ku mission. Yo pale shie wote tushapenda tu mahubiri ya muvile, ya mcentre ville. Ba evangeliste wanaala humu, tukafanya humu list ya evangelist. Tukafanya humu mwalimu baba tuleta tuko ba 70 kombie humu. Lakini ile ni hadi dimanche hatuna hata kuna kwa dimanche yenye hatuna hata mgeni huyu. Kanisa. Bwana iko nauliza watenda kazi biko. Hapana jambia tuko ba mingi, amuko ba mingi. Ehe. Hii kanisa ingekuwa na bashemasi wa mingi kama tunaonaka shemasi mwa après miezi 7. Me batenda kazi habiko. Ikiwa umeitiwa na Mungu, haya mambo matatu yashike vema. Utakuwa Mungu ndiye atakuwa sababu chanzo cha wewe kumtumikia. Utatumika juu ya utukufu wa Mungu na utatumika ukijua kwamba Mungu yeye mwenyewe ndiye boss yako, yeye ndio patron wako, atakuwa anakulipa kila leo. Tena mimi napendaka appreciation ya Mungu wakati Mungu yeye analipa. Kitabu cha Yohana 12:26 nasema sema mtu akitaka nitumikia anifuate, mahali kwenye ndakuwa njoo kwenye mtumishi wangu atakuya. Na mtu akitaka nitumikia, na mtu akinitumikia aseme Baba wa mbinguni ndio atafanya nini? Sasa uko natafuta heshima kwa watu na zote ipata. Ukristo wako ungali wa zigzag, juu ungali napenda watu ndio wakuheshimie. Haleluya. Haleluya. Mimi naambia mtu tafuta Mungu akuheshimishe. Atakuimpose fasi kwenye hawezi kuimpose. Oh, miaka yake ni ya kidogo, lakini kama Mungu alikuheshimia hatakuwa na miaka. Umu simu kama wa Wazee na kwa rais huko. Meshote tunamuita baba wa taifa. Uko sini babako. Heshima iko naye. Uitike ukatale. Tafuta kila leo heshima yako itoke kwa Mungu. Tumika Mungu, ikiwa ukatumika Mungu katika kweli na haki. Ya Mungu wake mzalimu. Ana haki ya kuheshimisha watu yake. Ndio pale kuna shughuli zaka. Sasa shibe tulisoma sana, hatuna ile poste, meu mwakusoma. Hapana, ni Mungu anamheshimisha. Usipigane naye, achana naye. Ona familia yake she hakuna vile. Ni Mungu amefanya, anamheshimisha. Mama anasema si nani mtanikatazani ache tumikia Mungu. Si you. Siku moja mimi nafika fasi fulani. Mimi nafika fasi fulani. Mimi naona delegation ya mrefu inashimama. Nikajambia sasa watu wanafika fasi ya hivi, kuna watu wanakia chukua watu wengine. Nisishife mwiwai hapa nikipata haya. Mimi na watu wanashimama. Niko mimi nashuka, mimi na watu yuko naniona. Nikaanza jambia watu yuko wananiona hivi, nisharibisha vitu mwa aeroporo au. Bakaniona. Akaambia ase tunakia kutwala. Nikasema nyewe mwagia ntwala se. Nani abatuma? Oh, mtu fulani, kaona ule mtu fulani na mwenyewe, akamwambia mumuite kwanza. Msikie ni kidnapper hapa. Bakamuita akasema wale watu wangu mnakia watuma wakie kutwala. Sasa tunisikia vile. Wakurukia kwanza sakoshi, akarukia sakoshi, kila mtu akarukia kile aliweza. Njia hii, njia hii, njia hii, njia hii. Hata kilinishangaza benye wiko wanafanya vile ni bazee ya makanisa. Sasa najiuliza sasa, aka mwinjilisti aka natoka huku Goma. Kana kioko kwa watu. Ifika bazee wakayagisi nika siwataka. Haleluya. Haleluya. Mwisho ndio nikaelewa. De toutes les façons niko mkazi ya Mungu, ni sherti baniheshimie. Je ningekuwa mkazi yangu wangeniheshimie. Haleluya. Watenda kazi Mungu iko na haja yenu, sababu siku zenye tunaishi ndani, nilisema hivi na watu usubiri, nikasema hivi, tunakuwa na saa za kidogo lakini tunakuwa na kazi ya mingi. Saa zinabakia za kidogo. Hakuna mtu mwenye anajua ya kesho, hakuna. Lakini na bahati mubaya sasa njoo hii na watenda kazi wenyewe nao hawayaokoka. Nasema ni haya sana, mniruhusu niseme vile. Ni haya sana na ni huzuni sana. Ukwe mweremoni usheneza omwe mwaka mmoja wala niseme miezi 5 na wewe okoka. Uko humu tu kabisa naonekana vile kabisa kikweli unaonekana vile wewe okoka. Ba siku mimi nauliza mara siku batambia watu wole achani ni jua Mungu, utamjibia wole achani ni jua Mungu. Hauna kiushacha jua Mungu. Kiburi ni kyako, kusengenya ni yako, maivuno ni yako, wizi wako, usharati wako, ulevi wako, ushaacha nini juu ya Mungu? Nikwambia watu tunaishi wakati ya mubaya. Wakati ni ya kidogo. Na wengine biko mjue hauyo okoka, ndio maana watu wengine hawaokoka. Siku utaokoka utelewa kama uko mlango wa wengine kuokoka. Wengine tunafungiana njia ya wokovu. Baba, mama, dada, kaka. We kama ushikilie huruma, shikilia huruma wale watoto basi biko wanakuya. Uniambie mwaki kipindi kenye tuko tunaishi. Mnawaza watu wenye wangekuwa kabisa wangeambatana na Mungu, wangeshikamana na Mungu zaidi ni watu ya Goma. Lakini hii niliambia na sio niliambia kama baba mchungaji, mwambia hii mtusaidie mpane matangazo mkanisa. Batoto wetu banda bashaanza haribika huku ngambo. Kila mtu ashaya twala jeto jeto. Jeto. Na alikuwa hata vuka kashavuka. Jeto jeto.
Mzazi aliwazana kulombea karte juu siku za kesho utakuwa mtu mkubwa. Ona sasa. Watu make tunaishi machafuko. On dirait hatuna dhamiri ya kuangalia siku zenye tuko tunapitia hapo. Biko huko. Basha yako kuna kama nyumba za mapumziko. Watu washazijua huko, watoto wanazijua. Oh, na alienda ku plage. Ulienda fani ku plage. Siku ya repetition kalikula kana ku repetition kumbe kalivuka. Kalivuka. Siku moja niko narudia, mimi nakutana na mumoya, babangu anavala kakaputula akapata hapa. Sasa tunafika kudwani. Sasa tunafika kudwani akagusa mkasaka me akatosha kikwembe. Akavala. Mroni kajambia hivi. Maana huyu alivuka huko alioko ndio kufaza ukavalia kaputula na huko ndio kufaza kuvalia robe. Nikamwambia hivi, mzazi hata kuona lakini macho ya Mungu iko na kuona. Na Mungu iko na kwambia iko na besoin yako, achia pale sasa. Tunaishi kipindi cha mubaya sana kwenye hata mzazi ni control, hawezi kuweza control mpaka na telefoni yangu, hauta. Shie bote tunakuwa na uwezo saa moja. Niliambia tu amua hivi leo na bazazi wa Mungu, angalia mzazi anaweza sahau kwenye alitelekeza mtoto, mimi sahau kwa alitelekeza telefoni. Unakutanaka mtu barabara anashtuka, Yesu, nini? Telefoni yangu nimeacha kunyumba. Ah. Bibi wewe umeshtuki. Ingekuwa kisi kila mtu anakumbuka telefoni yake, ndio kisi kila mtu anakumbuka maneno ya Mungu kama ni sawa. Kama ni sawa. Ndio wakati ya kutumika Mungu. Mimi sisema, mimi sikwambia sasa kuingia ku TikTok ni dhambi, mimi sikwambie vile. Lakini naona Mungu atumikisha TikTok sio watu waokoke, si Mungu apewe sifa. Problem yako sasa wewe hauko unatumikisha watu waokoke. Siku luza kanguo video. Siku alikupodoko msalo video. Siku luza umapapa video. Maana yetu kwa video ya kichwa, video ya nywele, video ya makucha, video ya macho, video ya nini. Kisha na mtu moya, we mtu moya aone kama uko mtu wa maana sana. We mtu moya baba anakufataka uko na follower milioni hata mile. Haone kama uko na watu wa kuhubiri injili. Uko na watu wa kuhubiri injili. Mekazi yako ni kuwapulizia machafu. Usubuhi machafu. Bon vendredi dans le Seigneur. Ona sa bon vendredi dans le Seigneur video yenyewe inaisindikiza. Alisha wageukia maake unajambia hapa. Kisha kesho Bwana asifiwe. Mimi nakia tengeneza. Shetani aliniiba zamu. Nilijipa. Mwache ile mabujanja tushabujua. Mwa wafa zambi mnajambia mtakia tengeneza tu nyuma mnaviregele mwache vile. Tujikaze tukue wa Kristo wanakamilika. Fasi yote kwenye uko hata kumtandao mtu akaingia mkonte yako akomprende kama huyu ni Mkristo. Problema iko banaingia mkanisa na yako mtandao kisha nakuonaka hata ulia hapo ufebu macho atakuona anasema Haone Ukristo muweye. Fasi yote mumasemi baangalie kama tuko batenda kazi kabisa ba Mungu. Mumatendo baone. Nini ndio iko inaonyesha kama tuko wa Kristo? Ndio sasa Yesu iko nalia kule mbinguni anasema mwai mavuno biko wapi wale wafanyakazi wangu biko watoto yangu wako wapi? Wako wapi? Nini inaonyesha kama wewe uko mtoto wa Mungu nini? Sasa uko unatembea mafiere yenyewe uko nayo iko ya nini? Ya kuonyesha kama wewe uko wa Mungu ya nini gani? Simama tuombe Mungu. Na kumwisho ndakuwa niko nakwambia hivi kama Paulo anasema hivi ase Namuna yenye tunatumika Mungu njo inaonesha namna gani vile tutakavyolipwa. Kila mtu atalipiwa sawa sawa na ile yenye iko natenda. Kila mtu atalipiwa sawa sawa na gisi iko natenda. Tuambie watu siku ni zibaya. Banduku tuokoke. Tuokoke. Tuache vala rangi mbili. Leo uko kweli, leo uko bongo. Leo uko kweli, kesho uko bongo. Leo uko kweli, kesho uko bongo. Leo uko kweli. Uko na tenisa mkanisa. Kwa watu washakuwa na manguo mkanisa, unakuwa na manguo mkanisa na ya kunyumba. Haonekana uko suspect. Kumbe zamiri zako zinakwambia kumbe uko nguo unaweza ingia nao mkanisa. Na unaweza kuwa nayo fasi nyingine. Gisi uko kunyumba njoo gisi uko mkanisa, gisi uko mkanisa njoo gisi uko kunyumba. Tuambie Bwana atusaidie. Tuambie Bwana atusaidie. Bafanyakazi wenyewe kwa natafuta tu kwa hapa, mimi hatujijue kama njoo sie. Tuambie Bwana atusaidie.